Na university zetu sasa zinajisimamia. Egerton, for example, was falling, but now it is on its feet because of the new Mimi Tajiri. Wale watu wengi utakuta kwa darasa nusu ni watoto ya matajiri. They are able to pay now and wanasaidia wale wengine ambaye serikali inasaidia wale. Tunakubaliana? Baba, si mnamjua baba? Na si alifariki? Na tunampatia heshima kubwa sana kwa sababu demokrasia ya Kenya, kama si baba hatungekuwa mahali tunafika. Na hata wale wanatukanaga baba wanamtukana kwa sababu alipigania hiyo uhuru ya kutukana yeye. Joey. Joey inamaanisha nini? Joey ni mzee? Eh? Watu ya White House hamjambo? Nyamaroto muko? Wamagata? We madhe bado uko na mtoto wako shule? So, leo hatutachukua wakati mrefu, tunataka tujaribu kuharakisha ndio watu waende shughuli zingine. Mwanzo, asanteni sana kwa kuja kwa wingi, inamaanisha iko shida, si ni kweli? Inaonekana kama tusipopeana basari hapa kutakuwa na problem kidogo. So nataka kuwaambia kwamba mwanzo niseme ni asante kwa wale wote ambaye waliparticipate kwa njia moja ama nyingine. Nichukue nafasi hii kuwarudishia shukrani. Mlinifanya MP mara tatu. Ati mara ngapi? Na hata hatukujuana. Lakini naambiaga upande ni kwa wadosi. Hapa ni kwa wadosi kweli? For 3 times that you gave me an opportunity to be a member of parliament, I want to say thank you very much. Asanteni sana, Mungu awabariki, kwa sababu si rahisi kuchaguliwa mara tatu. Kule bungeni we are only 11. Wenye wamechaguliwa mara ngapi? Actually we are 16. Wenye wamechaguliwa mara tano, mara nne na mara tatu. Hapa Nakuru hakujawahi chaguliwa MP mwingine. Akachaguliwa tena akarudishwa. So ninasema asanteni sana. Si kwa sababu ati niko na pesa, si kwa sababu, ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na nyinyi wenyewe. Ninajua kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tukidiscuss. Kwa hivyo ninasema tena asanteni sana for having given me an opportunity to be a member of parliament for 3 terms. Saa hii tunaelekea hapo juu kidogo, si ndio? Si mngependa tusaidiane kwa mambo ya county? Ndio hii kuna mambo mengi ambayo county inatakikana kufanya. And a senator kazi yake ni kwenda kuteta, si kuja kupigana na governor. Kazi ya senator ni kwenda kuteta pesa ziongezewe. Na hiyo pesa zikiongezewa inamaanisha mambo yatakuja kuwa mazuri. Kwa mfano, tulipokuwa mara ya kwanza wakati wa Kinuthia Mbugua, pesa za basari za county hazikuwa zipewi day school za secondary, ati ilikuwa inalipwa tu boarding. Tukapiga kelele mpaka boarding wakawa incorporated. So majukumu ya Senate ni kwenda kuongeza hela zikuje kwa county, na tuambie tunapoongezea pesa allocation ya basari pia ifanye nini? Iongezeke. Ndio mimi nikilipa term moja, naye county kulipia ingine, naye MCA kumalizie, si watoto wetu wamesoma. Unabaki kama uko na watoto watatu, unabaki pengine na mtoto mmoja ambaye utaweza kuhustle. Lakini pia hapa ni tao, wewe ukuwe mjanja. Ukiwa na watoto watatu, jikuwa mjanja. Wanasema akili ni nini? Nyinyi mnapenda mali tu. Wanasema akili ni nywele na kila mtu ako na za. Huyu anasema mali, akili ni mali. Nani? Napenda mali sana, si ndio? But that is what I'm saying. Ukikuja ukiwa na watoto wawili kwa sababu usipojipanga, tutakupea form moja utaenda ulipie
Tumesema watu ya form 3 pale nyuma ile gari ya white.
na pengine uko na watoto watatu labda wako na, lakini ni muhimu kupanga uzazi wa
Watu ya grade twende pale. Watu
tafadhali don't go that direction, unazaa tu ati hapana hiyo.
Unapata kamoja ama wawili, unafunga break. Eh? Eh. Yaani mnataka kuzaa sana. Haya basi, na yeye Mungu akasema go and do what? And fill the world. Si namna hiyo? Sasa mwende mjaze tu, lakini inakuja na majukumu. But I also want to appreciate, don't be scared of being a parent. Don't be scared of being a father or a mother. Kwa sababu one of the issues ambaye Mungu alituweka kwa hii dunia, it is to do that. Si namna hiyo? So ukifika hiyo wakati, unless uko na matatizo mengine, don't be scared. Kwa sababu Mungu pia aliashiria twende tukajaze nini? Kajaze ulimwengu. Kwa hivyo tafadhali, kama uko na watoto wawili watatu, na hapa hatufukuzagi, hata kama mtoto ametumwa kwa sababu mzazi ameenda kuhustle, hiyo tunampatia form, wataenda kujaza nyumbani. Si
Namna hiyo. Kwa hivyo hakuna mtu atanyimwa. Hapa iko watu wametoka Kiratina na nawajua, na tulikoko na nyinyi jana. Mimi nitakutoa kwa line. Tukubaliane, kwa sababu sasa anakuja kuchukua pesa zenu. Kiratina wako na yao, hapa wako na yenu, kule kwingine kuna mtu mmoja tulianza Flamingo, tukaenda Kivumbini, tukamkuta Kisulisuli, akakuja town, tukaenda pale Kiratina jana 6 times. Unapeleka wapi hii fomu? Ya pili, fomu yetu si ya kuuza, si namna hiyo? Don't sell that form. Tafadhali, hata kama una mtoto na umechukua, tafuta jirani ambaye ako na mtoto sekondari, mpatie. Stop selling, kwa sababu 6,000 ndio tunalipa. When you sell maybe 1,000 or 2,000 inakusaidia nini? Kwa hivyo tuombe, tunaomba mambo ya basari hapa, usiende kuuzia mtu fomu. Afadhali hata upeane, sisi hatuna shida na hiyo. Niwaambie pia ya kwamba ukipewa basari, tutarudia, tutakuja kuichukua siku ya Jumamosi, 2 weeks from now. Secondary schools zako zimefungwa, kwa hivyo utakubaliwa kuingia kwa shule. Kama uko na mtoto wa secondary anasomea shule yetu ya secondary, kama anatewa hapa within Nakuru Town East constituency, anasoma Mene, Nakuru Day huko chini, tafadhali peleka fomu ya shule ipigwe nini? Muhuri. Itatusaidia ile ukora inakuanga. Tulipea watu cheki ya 2.8 only to find out 600,000, yani watoto worth 600,000, that is almost 100, hawako kwa hiyo shule. Mzazi alichukua, niko shule fulani, ukiangalia kwa register ya shule hakuna mtoto kama huyo. So unaona hiyo ni pesa itatupotelea bure. Kwa hivyo tafadhali upeleke, ndio tu tukikuta mtoto wa mwalimu amepiga stamp na mtoto hayuko shule, sasa tutapambana na huyo mwalimu. Wazazi niwaambie tena, masomo ya Kenya ni bure, free education in Kenya for basic education, that is primary and secondary, haina malipo. Na mimi najua iko walimu wengi wanaoitishaga pesa, si ni kweli? Na hata tuition, lakini tuition hiyo ni wewe, hiyo mimi sitaongea sana mambo ya tuition. Lakini mwalimu mkuu ambaye anakuitisha dawati, desk, anakuambia sijui enda na mnapeako risiti, iko risiti anapeananga? Kuna mahali mtu ulipa bila kupewa risiti? Because wanajua ni makosa. Haufai kulipa hata shilingi moja hivi. And I'm directing you hapa kwa Nakuru inaitwa Workers, ama hapa Natewa ama St John hapa, do not pay even a shilling. Na usitishwe ati mtoto hatachukuliwa. Tafadhali nani wapi watu ya Menengai, kujeni hapa. Watu ya Menengai wenye wanafanya kwa ofisi yangu. Huyu ndugu yangu Waititu ananisimamia hapa kwenyu Menengai, naona yeye ni mtu ya Liverpool. Ama ni t-shirt tu tulikutana naye. Eh? Wewe ni wa Liverpool? Eh? Ati ni mtu ya Manchester anavaa t-shirt ya Liverpool. Hapo serious kweli? Hapa ni uaminifu. Ukienda tuko na Waititu ambaye ananisimamia hapa, tuko na Naomi ambaye huyu Waititu anatoka hii maeneo yanyu hapa chini. Tuko na Naomi
ambaye anatoka hapo Nyamaroto. Tuko na huu mrembo mwingine, nikumbushe jina wewe, Mili, alikuwa ameolewa ni my son in law, hapana, my nini, my son, si ndio? Lakini hapana, kijana kidogo alipatikwa na matatizo kidogo akatuacha, lakini ali. So tuko na Mili, tuko na Mike kutoka Nyamaroto na tuko na bwana Manase ambaye anatoka pale. Hawa mwalimu yote akikuambia ulipe pesa, do not pay. Tafutana na Waititu, Naomi, Mili, Manase ama Mike, mpelekee mtoto nyumbani kwao, unless walihama hawa. Walihama. Wewe unakaa wapi? Eh? Huyu anakaa Mariakani. Kwa hivyo mkimtafuta mtampata. Naomi, eh? Kiondo. Huyu lakini ni alikuwa Nyamaroto hapo. Sasa ukienda huko watakupata kweli? Basically what I'm just saying, hao watu wako nao na ama you come to my office. Just come and report, tuambie mwalimu fulani anaitisha pesa fulani. Kwa sababu serikali, unajua hao ndio wanakuja kuharibia serikali ya William Samoei Ruto. Ati oh, hii serikali inaanza. Hakuna. Nobody is supposed to pay even a penny. Do not pay even a shilling. Kwa sababu masomo ni bure, na ukilipishwa kuja kwa hawa ama kuja kwa ofisi, tutadili na hiyo maneno kule kwa ofisi. Tunakubaliana? Kwa hivyo mkilipishwa chochote, iko shule najua tuligombana nao sana. Walikuwa wanaenda, ukienda kwa mwalimu mkuu anasema ati chairman wa board. What has chairman wa board got to do with education? Nothing. He has no business. The board has nothing. Kazi yao ni kuangalia mambo ya development na mahitaji ya shule. Si kwenda ati sasa unapelekea chairman wa board pesa ndio mwalimu mkuu anatoroka. Ukiulizwa ulipea nani, ati chairman wa board. Chairman wa board anaingilia wapi kwa masomo? Education is free. Na serikali ya William Samoei Ruto imepeana pesa. Kila mtoto tunalipia capitation kwa primary, lower secondary and upper secondary. And we are paying 22,000 the upper secondary. Shule ya masomo imelipwa, ile imebaki ni lunch. Si namna hiyo? Lunch allowance peke yake, hiyo lunch ndio tunalipanga. Na ndio hii tunawapatia isaidie mtoto wetu afike pale. Si namna hiyo? Jana nilikuwa Kiratina, katoto kakaombesha na tukakalipia lunch mwaka mzima. Si namna hiyo? Hako ni ka primary grade 4. Sasa wewe huku nani ameomba leo? Na wewe Wasilo usirudi kuombesha, uachage wananchi waombeshage. Sasa unachukua bahati ya mwenzio. Wewe. So tunasema tutalipa hiyo for lunch. Vitu viwili tu ndio zinafanya mtoto afukuzwe shule. Two things. Only two things. For a boy who has bad manners, very bad manners, ambaye labda anaenda ana interfere na watoto shule, ama anavuta bangi kwa shule na wenzake wako, ama anakuja shule akiwa mlevi, huyo mtoto hawezi kukubaliwa kwa shule. Na msichana kwa bahati mbaya akaenda hivyo akadanganywa na kabenten mahali akapata mimba. Again that one haiwezi kubalika kuwa hatuko kwa darasa na uko na mimba. Those are the only two things. Lakini uniform, sijui lunch hujalipa, sijui nini, haiwezekani. Kwa hivyo tunaomba tu tafadhali wazazi tuchukue majukumu ya kwenda kufanya yale mambo ambayo inatuelekezea kwa mambo ya masomo. So niwaambie mambo ya secondary, the university. Kwa kweli last year tulichukua watu wakachukua colleges. Kwa kweli hatukulipa zote kwa sababu pesa ya secondary ili demand kubwa sana. So ikabidi tupunguze za secondary. Na tukapunguza tukashindwa, sasa tutapatia nani tuache nani? Kama wewe uliweka fomu ya college, university, driving, short courses, tafadhali fika kwa ofisi yangu. Bado kuna milioni 7 inaenda ikipungukaga. Kama uliapply na huko tulishindwa, tutapee nani? Kwa hivyo yule anafika kwa ofisi ndio fomu yake inatolewa mpaka tumalizane na hiyo milioni. Wangapi waliapply na wakujapata university?
Tafadhali walk to my office. Hata tukitoka anaitwa Nelly ambaye ni wakili kwa ofisi yangu. Atatoa fomu yako alafu utalipiwa. Hiyo ni pesa ya university ya last year. Lakini mwaka huu tumekubaliana so that we try and buy. Tumeongeza pesa za bursary, we'll be giving almost 90. Kwa hivyo secondary tunapeaga 6,200 and we paid. Hakuna mtoto ya hatukulipia unless pengine ni shule zao ziko mbali, hatutumagi check. We ask the parent to come to the office, pick the check, upeleke shule. Labda kuna a few checks wazazi hawajawahi enda kuchukua. Kama uko na wewe secondary yote tulilipa, hakuna mtu yote ambaye alinyimwa pesa unless haupigi kura Nakuru Town, si ndio? Ama wewe unadanganyana, unasema kama hiyo, nasema mtoto wako shule fulani na hakuna mtoto. Kwa hivyo tutawaomba tafadhali tushikane kwa hiyo maneno, si namna hiyo? So about the university, the model ya masomo ya university, sijui kama mnaijua ile ililetwa na Ruto. Mnaijua kweli? The new model ya university ya school fees. Yeah? Nani wanajua? Na ukijua nitakupatia dhao. Nani anainua mkono anajua the new model? Kuja we explain. Eh? Nitakupa 1,000. Unaona nyinyi kazi yenu ni kusema hii serikali imeleta model mbaya na hata hujui ni gani. Eh? Ni gani?
Okay, kenye najua ni wenye wanaplesiwa band 1, 2, 3 and 4. And 5, yeah, I mean 5. Yeah.
Huyu si anajua hiyo maneno? Nimpatie 1,000 yake moja? Nipe hiyo 1,000. It is true. There are 5 bands. Ati band ziko ngapi? For the university. Na hii ni Rais William Samoei Ruto alileta akabadilisha. Akasema asante. Na huko na mimba tena nikuongezea ingine. Angekuwa na mimba tena ningemuongezea ingine. There are 5 bands. Wazazi na msikize vizuri sana wale wako university. Hapo awali university ilikuwa inapeanwa kwa watu matajiri peke yake. Watoto wa matajiri ndio walikuwa wanaenda university. Kwa nini? Tajiri aleti mtoto yake hapa St. John, anapeleka Lions, anapeleka sijui Muthaite, sijui mashule kubwa kubwa. Kwa hivyo mtoto yake anapata marks ya, anaitwa shule mzuri ya secondary. Kweli ama si kweli? Anaenda Alliance, anaenda Mangu. Akishafika huko tena anapata marks ya nini? Anaitwa wapi? University. Akiitwa university, serikali na baba yake ama wazazi wake wanaweza lipa, lakini serikali bado inamlipia university. Hiyo ni vizuri kweli? Lakini mtoto ya maskini mwerevu kutoka jamii maskini anaenda St. John, apate ile marks mzuri sana, kwa hivyo anaenda Natewa, apate tena marks mzuri sana. Kwa hivyo ikifika kwenda university inakuwa ni vigumu. Tunasema ya kwamba rais alisema hiyo lazima wewe mtajiri ambaye unaweza kulipia mtoto yako school fees university, pay. That is the band. Unasikia hiyo huyo msichana akisema band. There are 5 bands. Ya kwanza ni mtoto mwerevu kutoka jamii maskini anapatiwa 100% scholarship free of charge, hatawahi lipa hata peni akiingia university. Ndio wewe tajiri na wewe lipia mtoto yako. So mimi kama niko naweza, watoto yangu wameenda university wawili, kama nitawalipia, si nime create nafasi mbili ya watoto maskini ambaye wataingia pale. That is why rais anasema. Lakini na nyinyi wazazi muangalie, na wewe kijana ama msichana ambaye unaenda university, wacha kuona mtu ya government alafu unaanza kusmile hapo. Sasa hutaki kujua ati kusema wewe umetoka Nyamaroto ama umetoka sijui Magata, unataka sasa kujiweka kwa klasi ya matajiri. Ukiulizwa kama mko na TV unasema kwanza ile ya 65 inch. Ukiulizwa kama mko na fridge unasema mko mpaka na freezer.
Unapelekwa tu. Ukisema mko na fridge unapelekwa, yani unapelekwa kwa ile category ya watu wanajiwe. Tafadhali hapana sema hivyo. Sema hatujiwezi. Unakaa wapi? Nyamaroto. Uliona game ya Arsenal kwa TV? Hata hatuna TV. Si namna hiyo? Ati nyumba yenu sijui mnakaa chakula kwa fridge, unasema sisi ikikuja tunachamusha. Inakaa siku tatu kabla haijaanza kuwa mbaya. Si namna hiyo? Kwa hivyo make sure yourself that you don't put yourself in a higher class. That way itakubakisha kwa ile band ya kuweza kulipiwa 100% na serikali. Tunaelewana wazazi? Tafadhali don't go that direction. Ndio tuweze kusomesha watoto wetu na university zetu sasa zinajisimamia. Egerton for example was falling, but now it is on its feet because of the new mimi tajiri. Wale watu wengi utakuta kwa darasa nusu ni watoto ya matajiri. They are able to pay now and wanasaidia wale wengine ambaye serikali inasaidia wale. Tunakubaliana. Ya pili ni hii mambo ya SHA. Wangapi wamekata SHA? Ama mkoage wagonjwa? Wangapi wamekata SHA? SHA inafanya ama ifanye? Asanteni. Sometimes system. Tunasema hivi, SHA inafanya. Tafadhali mimi kupitia kwa hawa mandugu zangu wako hapa, kama wewe unataka tukulipie, tumelipia wazee mpaka mwaka ujao August. I still have another 3.6 million. Kama unataka tukulipie SHA, please walk to my office. Na tafadhali ukiambiwa useme unakaa wapi, tupunguze mambo ya utajiri, si ndio? Ndio nikipata kukulipia 400 nitalipia watu wengi sana. Lakini ukianza kusema ma TV na nini, unapelekwa 2000. Nikikulipia 2000 kwa mwezi, kwa mwaka moja is 24,000. Tunaona inakuwa unakataza wengine kusaidika. Kwa hivyo SHA is working, and for those ambaye haifanyi, Rais alisema unaenda kuripoti kwa police station. Ati ukiona haifanyi unaingia police station iko karibu, unasema hii medical wanakataa kututibu SHA. What anasema anamaanisha ni kwamba kama kuna ukora kule ni lazima muriport so that we are able to, lakini tuwe watu ya ukweli na tuwe watu ya kusema ukweli. Nyinyi ambaye tulikuwa biashara, SHA inafanya ifanye haifanyi. Nikamwambia kwa nini ifanye? Au sijui nilienda wamama wawili. Nikamwambia tunatoka hapa tukimaliza twende hiyo medical. Do you know we looked for them after tulipomaliza hawako, kwa sababu they were lying. Kwa hivyo usiseme haifanyi kwa sababu tu unataka imekuwa ni mziki, si namna hiyo? Kwa hivyo tafadhali, SHA is working, tushike serikali twende tukafanye pamoja, si namna hiyo? So nataka kuambia hatutasema mambo ya siasa, siku ya siasa si tutakuja, lakini sijui nyinyi mko kwa tamu gani? Watu hapa sijui mko kwa tamu gani? Oh, mimi naona mzee mmoja amesema inua vidole huko kwa two term. Wakati itakapofika tutakuja kuongea hiyo maneno. Kweli ama si kweli? Kila mtu ataleta scorecard yake. Atakuja kusema mimi nataka kuwa senator kwa sababu ya 1 2 3. Gavana wetu si mnamjua? Susan Kihika atakuja hapa atawaambia ni nini amefanya, anataka kwenda namna gani, lakini ni lazima tujamaze wewe, lazima tukubaliane ya kwamba pia ni muhimu. Wachana na yeye tu, wacha aketi tu hapa, huyu ni best yangu isipokuwa lakini sasa nyamaza sasa. Tunasema tuangalie mambo ya gavana wetu, tumshikilie term yake ya pili ajaribu. Na mimi nasema hivi kwa sababu ameweka, na by the way nyinyi watu ya hapa, sijui kama mnajua kuna pesa zinapeanwa za biashara. Hamjui? Hamjui aje kweli? Kabisa. Unajua saa zingine sisi viongozi tunafanya makosa kwa sababu Nimetoka kuongea na Mheshimiwa Kuria. Mnamjua Mheshimiwa Kuria? Mheshimiwa Kuria ndio waziri wa trade katika serikali ya Madam Susan Kihika, na wanapeana pesa. Cooperative 5 million. Cooperative ni kweli? Mheshimiwa Kuria. Halo.
Yes sir.
Mheshimiwa Kuria, nimekuweka kwa loudspeaker, niko Nyamaroto huku juu kule teachers, na ninawaambia maneno ya na pesa ya biashara, wanasema ni uongo.
Yes. Yes. Ni ukweli kabisa.
Hebu waelezee some minutes so and which office they can come so that they can be able to kuja wasaidike, kwa sababu ni wakazi wetu. Na ninawaambia Madam Governor, wanawapenda Madam Governor, wasema lakini sasa hii pesa iko wapi?
Wacha nitawaambia mheshimiwa saa hizi.
Tafadhali hebu waambie wasikie for a minute tu.
Habari yenu wote. Mimi naitwa Kuria na mimi ni waziri wa biashara hapa Nakuru County kwa governor, kwa serikali ya Governor Susan. Na kuna pesa tumetoa ambayo inasaidia vikundi ambazo ziko registered na ambazo wanakutana kila wakati, na najua mama wengi sana wanafanya hiyo shughuli ya kukutana, na interest yake iko chini sana, kwa sababu interest ni only 8%. Kwa hivyo inamaanisha mkichukua 100,000 mnarudisha na shilingi 8,000 peke yake, na mnapatiwa mwaka mzima ya kulipa. Na hiyo pesa iko tayari KCB, inataka tu mkuje na certificate yenu, mkuje na akaunti yenu kama mahali ambapo muko, na kama hamjakuwa registered ama mja renew certificate, tuwasaidia tuwapeleke ofisi ambao mtaenda mrenew. Kuna msichana anaitwa Tabitha atawasaidia sana, na then mpate hiyo pesa.
Umesikia wananchi? Na mbona hampigi makofi, mnanyamaza tu namna hiyo? Asante Mheshimiwa Kuria. Please, can they come?
Wanaweza kuja ofisi ya trade hapa kwa DCI opposite. Office
Ofisi ya trade
DCI opposite.
yani DCI pale kwa DCI, na mimi najua nyinyi si watu ya makosa. Iko ile ya weights and measures. Unajua pale inapimwa ratili hapo kando, hapo ndio. Asante sana Mheshimiwa Kuria.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante. I'm telling you there is money. 200, wacha hata ni waseme ni ngapi ndio mujisikilie wale just so that you can be able to, unajua mnaweza ona kama ati ni story za jaba. Kuna wale wanakula jaba hapa. Mheshimiwa Kuria, pengine hebu waelezee ordinary groups ni how much, cooperative ni how much?
Yes sir. Groups ambazo ziko wamama wameungana, pengine watu 10, hata vijana na wazee pia, hii haichagui. Hiyo group, ile pesa kidogo mnapata ni 50,000 na ile mingi mnapata ni 200,000. Kwa hivyo inalingana na uwezo wenu wa kulipa, mnapatiwa kulingana na uwezo wenu from 50,000 to 200,000, na mwaka mnapewa mwaka mzima kulipa hiyo pesa.
Thank you, thank you Waziri. Si umesikia? 50,000 up to 200. Tunaomba, tunajua watu wengi hatuna makazi. Ama mama mna makazi? Tafadhali let us go for that money. Kwa ofisi ya DCI ukitoka Kanjo, si mnajua Kanjo, uteremke hapo iko ofisi ya Lands, ofisi ya PC, unakuta DCI on the left. On the right kuna wale watu wa weights and measures. Ofisi ya trade iko hapo. Tafadhali fikeni pale, mchukue hiyo pesa tufanye biashara pole pole. Kwa vijana wetu wale, did you apply Nyota? Vijana wetu, ama hata mjui Nyota, si Nyota, Nyota. Mulisikia hiyo maneno ya mfumo ya serikali ya Nyota? Tafadhali go and get that money. Every child 70 per ward, kama hapa ward ya Menengai munapata vijana 70 wanapata 50,000. That is an individual. Hii si group, ni mtu ambaye ako na kahasoli yake pale, ambaye anafanya kuchoma mahindi ama anafanya kabiashara kidogo. 70 young people, boys and girls. Na kama umefika form 4 kurudi chini, haitaki certificate. Hata kama ulifika class 4 mzazi akashindwa, you apply for that money. 70.
Young boys and girls watapata 50,000 every year. Kwa hivyo mwende mjipange, pesa zipo, ni vile pengine information haiwezi, lakini mitandao tuangalie, kwa sababu hii yote iko kwa mitandao. We look for mitandao on the bad things, si ndio? Sasa nikiwaambia ni Gachagua alitukana nani jana, mtaniambia ni alitukana nani na alifanyia wapi. Lakini nikikuuliza wewe ndio upate pesa ya kuchukua biashara ni ofisi gani, au niambi? Tafadhali tutumie mitandao yetu kwa njia ambayo inafaa, si namna hiyo? And it is important for us to do that, kwa sababu bila kufanya hivyo inafanya watu wetu wanabaki nyuma, si namna hiyo? So mambo hiyo ingine ya siasa tutakuja kuongea, si siku itafika, si tutaongea siasa, si kila mtu atakuja afanye mambo yake. Lakini si mnajua baba alikufa akiwa wapi? Eh? By the way, iko zile t-shirt, hebu ulize ule jamaa t-shirt za baba. Sikuwa na leo nimevaa ya kanisa. Eh? Kanisa. There is only one church. The Holy Catholic Church. Mimi naona watu ya Pentecost wanaanza kuniangalia. Baba, si mnamjua baba? Na si alifariki? Na tunampatia heshima kubwa sana kwa sababu demokrasia ya Kenya, kama si baba hatungekuwa mahali tunafika. Na hata wale wanatukanaga baba, wanamtukana kwa sababu alipigania hiyo uhuru ya kutukana yeye. Yani it is democracy, openness, transparency. Kwa unajua watu wengi walikuwa wakisema, oh, huyu baba ni mtu ya tumbo ya hakuna. Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania haki. Na wakati wa chungwa, it is a movement that was fighting for the rights yenu, demokrasia, openness, na haifanyangwi kwa siri. And that is why tunampenda sana katika Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Leo nilikuwa nimesema leo tutaimba tu mamuziki ya Jacom. Eh? Joey. Joey inamaanisha nini? Joey ni mzee? Eh? Oh. Huyu anasema ni mzee, mara ni bull. Huyu ajui, anasema Joey ni mzee, sasa tena ni bull. Eh? So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa ameingia kwa serikali kuja kusaidia serikali ndio tuweze, na it is only for one thing, that Kenya it is more important than anything else. Kenya ni important kumuliko yeye, ni important kuliko Ruto, ni important kuliko mtu yoyote. Vile Saitoti alisema it will come a time. Eh? Unajua vile Saitoti alisema? Kuja nikupe dhao. Alisema nini Saitoti?
Saitoti alisema hivi, hii nchi ni yetu sisi wote.
Hakusema hivyo, wewe sema vile alisema.
Alisema hivi, senator alisema hivi nchi ni yetu sisi wote.
Eh?
Kenya ni kubwa kushinda kila mtu.
Alafu
Madhe amejua ama hajajua? That is what Saitoti alisema, that Kenya it is bigger than anybody else. Na alisema hiyo siku gani Madhe? Nipe hiyo thao nipatie Madhe. Unakumbuka alisema wapi? Tuwezi kukumbuka alisema wapi. Wacha niwakumbushe, alisema wakati mzee Moi alisimamisha Uhuru Kenyatta as his preferred candidate ya presidency, kwa ile wakati Moi alikuwa akitoka kwa kiti akawacha, na siku hiyo Saitoti ndio alikuwa. Haya, sasa nikwambie siku hiyo Saitoti alikuwa nini?
Saitoti alikuwa DP.
Ni kweli, lakini hakuwa DP. Sasa utapata 500 kwa sababu hakuwa DP, alikuwa anaitwa vice president, si namna hiyo? Deputy president na vice president tofauti. Kwa hivyo unapata 500. Sasa enda ukatafute kale kanyumba kanauza. Haya, mpatie so 5. So Saitoti alisema this country iko mahali inafika, it becomes more important than a person. Na alisema hivyo kwa sababu alipoona alikuwa anatarajia ndio atachaguliwa, lakini hakuchaguliwa. Na ninashukuru Madhe kwa kukumbuka hiyo maneno ya historia. So si tumekubali, si tutakuja kufanya siasa. Lakini tu kwa ndio niweze kuambia, sijui kama mnamjua Ruto. William Samoei Ruto. Mnamjua? Ai, mimi naona kama mumjui. Aliomba. Huyu kweli inaonekana anamfuata sana. Jana alikuwa ametembea wapi? Kule Makueni, si ndio? Na huko Makueni alienda kupeleka na ni kwa Wiper, si ndio kweli? Hii nchi haina ati utapelekewa maendeleo kwa sababu unapiga kura, ni kama hizi basari. Tukikuja kupeana basari, haijalishi whether ulinipigia kura ama hukunipigia. Mtoto yote ako na haki ya masomo, whether una support huyo MP ama hukumsupport, kwa sababu masomo ndio the only thing ambaye inaleta vitu zinakuwa sawa. Mtafutie so tano, patie huyu kijana. Tafuta tu change. Haya, toa mtoto kwa jua mlete hapa. Alafu ukae chini umnyonyeshe. Oh, wewe unabeba mtoto si wako. Si unaona ameona kwa madhake amenyamaza. Haya, nyonyesha mtoto hii madhe. Anyonye? Basi mtulize. Si namna hiyo? It is only education that inalete balancing. Si namna hiyo? So na rais ametuelekezea, ameelekea kutuambia ya kwamba, na niwaambie tu, niwaambie kwa, niwaibie siri ama niwache? Unajua ni kama nyinyi hamuna mpango. Mko na network kabisa ya nani atachagulia rais? Eh? Mko na hiyo network kweli? Unajua Ruto ni mtu anajipangaga kama mimi. Unafikiria kuchaguliwa mara tatu ni rahisi? Lazima ujipange. Na yeye Ruto hajachaguliwa mara tatu. Alikuwa mbunge mara tatu. Akakuwa deputy president. Sasa akakuwa president ya kwa. Unaona yeye ni mtu ajipangi na mambo ya siasa. Ni mtu anajipanga. Wale wengine wakienda kwa TV, yeye anakuja kuongea na raia. Na anawaambia ni nini anafanya. Akiona kidogo anapigwa chenga, akaenda hapo kwa Nyanza, kwa Luo Nyanza. Si amepata hizo kura karibu zote za Luo Nyanza. Akatoka hapo akaenda Mombasa. Sasa hii Joho ukimwambia hawezi chagua Ruto, mtapigana na yeye. Si ni kujipanga? Akatoka hapo akaenda Northeastern kwa Maworia. Ameenda amejipanga huko kwa Maworia. Hapa hawezi kosa Wakikuyu marafiki wake. Karibu milioni 1 ama milioni 1.5 ama hata labda milioni ngapi. Hata kosa marafiki. Na unajua ni mjanja. Western atoki, Malava hapo atoki, na Western mzima hata kosa tukura twake. Hapo ndio inaitwa kujipanga. Iko watu wanakaaga tu wanangoja ati oh, 3 months to election wanakuja kutafuta kura. Utatoa wapi kura na watu? Mimi saa hii, lakini majenzi muko hapa, naogopa kidogo kwa sababu wamesema wazee wote home. Sasa mimi nashindwa, mimi ni mzee. August last year I was 32, 62 years. August last year. Yes. August coming year I'll be 63 years. Si unaona mimi ni mzae. Waliniita TM, wakaniita baba yao, siku hizi wananitaka mzae. Na mimi nakubali. Kwa sababu ukishazeeka si umezeeka. Tuache wewe una pretend ati wewe si kijana. Lakini Mungu akanisaidia. Unajua hata mimi najipangaga. Nikaamua saa hii nitatafuta mrembo mzuri. Unajua ukiwa mzee alafu huna mtu anakushikilia, unajua utaanguka. So mimi nikatafuta huyu mrembo kama bibi yangu. Na amenishikilia na akanisaidia. Sasa hii hata ukiona ninakuwa kama kijana ni kwa sababu yake. Kila asubuhi ukiamuka Anakupaka tu mafuta, kahawa, mayai jioni, alafu ile masaa ingine tena. Si unaona unabaki kama kijana. This is my beautiful wife, anaitwa Najma, na amenishikilia saa hii. Ukiangalia vile niko, si kwa ati ni unafikiria, wanasema Waswahili ukiona vimefanya nini? Si ati unakaa tu hivyo ati unafikiria ati mtu anakuwa ako hivi, na saa hii ningekuwa kajango. Lakini kwa sababu niko na mrembo ananichunga, si namna hiyo? Kwa hivyo hata wewe wanaume ambaye mko hapa, treat your wives properly. Give them the respect they deserve. Siku moja amua tu leo hakuna hii mambo ya ugali na sukuma wiki. Uanguke tu hapo Amerika. Mwambie leo mimi nakubondesha. Na kutreat tu. Lakini unajua kila siku ama siku moja, oh sijui matatu, siku moja namwambia hakuna matatu. Unaenda unakomboa gari. Road trip. Nampeleka tu mnazunguka, unaona mambo ikiwa si namna hiyo. Kwa nini wazee mnakasirika? Si tumekubaliana? Kwa hivyo mimi naenda kutafuta kiti cha Senate, naomba mnishikilie. Wangapi watanishikilia? Haki, naomba kwa moyo mkunjufu sana. Mtanishikilia? Mtanishikilia? Hebu tena nione kwa mikono. Thank you very much. Niombe tena gavana wetu. Mtashikilia gavana wetu apate tamu yake ya pili? Hebu nione kwa mikono. Gavana, gavana, gavana Susan. Ya mwisho ni Rais William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Unajua nyinyi nataka kuambia hakuna miti ambaye haina matunda haifanyi nini? Na amesema kila wakati, kama ni hawa viongozi ya opposition, wacha wakuje waseme sera, kwa sababu yeye, and I want to tell you, the president, was it not for him, saa hii country ingekuwa pale tuko. That was, sisi ambaye tuko kwa serikali, we can tell you the truth. Mahali ambaye tuko hatungekuwa kama ingekuwa ni William Samoei Ruto. Ya kwanza, nchi 7 za Afrika walikuwa na madeni ya World Bank, ya China, ya wapi kule kwingine. Out of 7, Kenya was one of them. Lakini Kenya, fine, it's the only country out of the 7 ambaye waliondolewa kwa kulipa madeni yao. Wale wengine wote walitokomea. Saa hii hiyo nchi hazisongi. Na ninataka tukuambia, sitaki kutaja ni manchi, lakini nataka kuambia it is only Kenya that was able to pay pesa zake na wakajiondoa. That is the first thing ambayo walifanya. Ya pili, watu wengi wanaambia rais, the Asian Tigers, Singapore, wapi, Malaysia, walikuwa what they are because ya mambo ya housing. Hakuna kitu ingine ambayo iliinua hiyo nchi. Hizi manyumba unaona Ruto anajenga, mtakuja kupata faida zake kwa saa hii, pengine watu waoni, lakini mtakuja kuona. Because ile statistic inafanywa, watu wanatoka Ocha wanakuja Tao. Wakikuja Tao wataki kufahamu ma slums, wanataka wakute nyumba ambaye utakaa katika mazingira mazuri, sio mazingira ile duni na mambo mengine. And he's doing that to be able to improve. Unajua nyinyi, hata nikikwambia dola, utasema sasa dola ni nini? Dola akikuja rais, dola ilikuwa karibu, ilikuwa ngapi? 200 ikielekea. Aliteremsha to 120. And you don't know the dollar, dola hiyo ya Marekani plays a very big role kwa mambo ya trade. Kwa sababu ikiwa 200,000, then kila kitu bei inaenda wapi? Juu. Alipunguza kabisa mpaka saa hii iko kwa 125. Pengine hiyo lugha, unajua dola, nataka kupeana pesa ingine kidogo. Madhe kuja, wewe Brown, unaonekana wewe unajua maneno. Dola Dola moja ni pesa ngapi za Kenya?
Sahizi sijui.
Aya, ile siku ulikuwa ukijua ni ngapi?
Ilikuwa ni 100.
100. Saa hii dola moja ya Marekani is 125 Kenya shillings. Haya, ngoja kidogo usiende. Mnajua this lady? Eh? Ni nani? Unaona wale watu wanavunja boma za watu. Na yeye anasema first lady, na yeye labda hata bibi hana. Eh? Sasa wewe unataka kuniharibia boma. Fatma Yusuf, she's the chair lady wa committee ya CDF. Tunaelewana? Na yeye ndio aliniambia last year hatutapeana hiyo 5000 tulikuwa tunapeana, tutaongeza, tukaongeza elfu ngapi? Mwaka huu akaniambia hatukulipia watu ya university shule. Kwa hivyo mwaka huu hatutawalipia ile pesa kwa nalipa, tutalipa 15,000 for the university. Courtesy ya Madam Fatma Yusuf. Akarudi akaniambia hatutaweka 35% ya allocation ya pesa ya CDF. Akaitoa from 35 to the maximum 40%. Tulikuwa tunapeana milioni 77, sasa imeenda milioni 90. Courtesy ya saa hii amekuja akaangalia akasema hii watu wanakaa wako na njaa. Eh? Muko na njaa? Kweli? Lakini hata sura zionyeshani. Hakuna watu wameng'ara hapa wana shine. Eh? Hujakunywa chai? Sasa anyway, tuachane na hiyo mambo ya lunch. Lunch inalipo kutoka saa 7. So tukikuwa hapa mpaka saa 7 tutapeana. Tukienda mapema poleni sana. Kwa hivyo tuendelee kukaa mpaka saa 7. Hamuogopi jua? Mutachomwa na jua mpaka saa 7 mkingojea watoto njaa. Lakini lunch inakulaga saa ngapi? Eh? Saa 6 hiyo ni jela. Wewe inaonekana ushawahi fungwa. Lunch ya jela inakulagwa saa 6 na sapa inakulagwa saa 11. Kwa hivyo huyo anaonekana amewekwa ndani kwa women prison. Sawa, nimesikia. So Fatma Yusuf, yeye ndio anasimamia mimi katika CDF. Si namna hiyo? So among others kama Wanja, Wanja iko wapi? Unajua juzi niliwa introduce mahali wakaonekana wakubwa wakubwa, wasema kweli hao ndio wanakula pesa ya CDF. Wanja uko wapi? Manase huyu, si mnamjua Manase? Mnamjua? Mnajua ni nini anataka? Anataka nini? Anataka nini? Bas, sitampatia nafasi ya ongea, lakini si mnamjua? Sasa anaye atoke huko Kiratina apande huko atembee tembee. Sawa? Anaitwa Manase Kamau, yeye ndio project manager wa project zetu za CDF. And he's doing a good job, na amenikumbusha St. John hapa administration block haijakwisha. Kutoka watoi sasa vile wamefunga, by next year the head teacher will be having a new administration block. Watu ya hapa sasa mkienda pale Eastmore, najua si area yenu, tulikuwa tumeweka kalami nusu, sasa tunaenda imeanza kuwekwa mpaka pale kwa kanisa ya PCEA na ipande hapa juu kidogo. Hii mwaka hii barabara yenu hii ile inatoka pale juu inateremka inaenda inaingia Kiratina. This year inawekwa lami. Kata si mbona hamupigi makofi? Haya. Na mnajua ni nani amesema lazima iwekwe lami? Ni nani? Ni Ruto. Kwa nini hamupigi makofi ya Ruto? Wewe wa Githomo wewe. Anaona ananyira. Wewe endelea tu kunyira. No, to be honest, I told the president give me, he gave me 10 kilometers. Now This by early next year, hii barabara yenyu kutoka pale all the way mpaka 2 point, it's around 2.8 kilometers inawekwa lami, na hapa ndani, na hata huyu Mike anajua hii barabara ya Nyakwende Nyamaroto tulikuwa tunasema iwekwe, wale engineer wakora wakapeleka pale Bismarck. Hata hiyo barabara ya Nyamaroto kupanda juu mpaka pale juu tunawekea, lakini naona watu ya Nyamaroto watu hawafurahi. Wanashindwa, wananiulizaga lami ni ya kufanyia nini? Hatuna gari, hatuna motorbike. Lakini hata hivyo si itawekwa. And it is courtesy of William Samoei Ruto. Kwa hivyo ati si tumekubaliana? So kwa wale ambaye hamjui, rais juzi alikuja pale Kiratina na tumeanzisha shule. Saa hii imekorogewa msingi, imeanza kukorogewa. Januari watu ya Kiratina, they have a place to take their students. Watoto wote grade 1, at least 1, 2, 3, 4 and 5. At least 2 streams. By January tutakuwa tunaingia kwa hiyo shule. Alafu tutafuta wakifunga tusongeshe mpaka by the end of the year we are doing a 27 classroom school ambaye inaitwa Susan Kihika Primary and Junior School. Watoto wetu watarudi kupanda huku juu, watakuwa si namna hiyo. Kwa hivyo Wanja alipotea. Wanja alipotea, ule ameinua mkono, sijajua ni nini, lakini tutawapatia nafasi tu, mtakuja kuuliza maswali baadaye. So si tumekubaliana watu ya Nyamaroto, White House kule kwingine, muko sawa? So tutakuja kufanya siasa siku ile itakapofika, but I want to tell you, niwaibie siri na sisemi mpende msipende, Rais Daktari William Samoei Ruto, chances za kupita ziko juu sana, ziko juu sana, kwa sababu ya kwanza advantage, amefanya kazi. Ya pili, hana wapinzani wale noma. Unajua angekuwa na wapinzani wale noma, unajua hapo inakuwa ni challenge. Ni kama uingie boxing, ukiingia na Tyson unajua hapa iko kibarua, lakini ukienda uingie na watu wengine unajua huyu ni ngumi moja chini, kwa sababu amejipanga, si namna hiyo? Kwa hivyo sitaki kuuliza ni wangapi watapatia rais, lakini si ni mzuri nimwambie. Niona hapo Kiratina, hapo White House watu wako sawa, wako sawa. Ama nimlete akuja watembelee siku moja, na unaona kama ati ni mchezo, si alifika Kiratina? Wewe unaona kama hawezi fika hapa? And I'm telling you the next destination ambaye nitamleta kwa hii uwanja. Nitamleta hapa, mkuje mjisikilie, kwa sababu mimi nawaambia yeye ni mtu mzuri, alafu tena ni mtu ambaye ako tu ana hiyo, ikifika ni mambo ya tabia mbaya hakuna. Sio kama wengine kama sisi. Wangapi watanichagua kama seneta wao? Wangapi watachagua Susan Kihika kama gavana? Wangapi nimeconvince ni lazima tupigie William Samoei Ruto? Majenzi nyinyi mnakataa kuchukua, kwanza wewe una ID hata. I know tutamsaidia, si namna hiyo? And I want to tell you, sisemi hivyo kwa sababu ya kitu kingine. William Samoei Ruto, and I will tell you to be 100% honest, that yeye ni mtu ambaye anafanya kazi kulingana na vile katika kiwango chake. Na nyinyi iko wakulima hapa, mnapata fertilizer? Wale wapati ni kwa sababu hawajajiandikisha. Na usipojiandikisha huwezi pewa fertilizer kwa sababu wakora ndio wanakuja kuchukua fertilizer wanaenda kufanya nini? Kwa hivyo mkulima alipunguza fertilizer from 7,000 mpaka to 2,000. Kwa wale wanasema hivyo, nilienda mahali nikaambia, si mnaona vile fertilizer imeleta mahindi? Akasema hapana, ni Mungu ametusaidia mvua. Anyway, mimi najua tutaenda tu na nyinyi mpaka tutapigia William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Nitawa convince na ni kwa nini.
Sasa si tuende kwa hii mambo ingine? Muko tayari? Kubaia wa mama njugu hata haifai. Haifai. Na huyu ameitisha njugu na grade 10 na university. Tunaelewana? Pamoja na form 4 na form 5. Form 3, it is form 3, form 4, grade 10, si namna hiyo, na university. Sawa sawa. Kwa hivyo vile tutafanya, na haijalishi kama na niliwaambia basari zetu hazina ukabila, hazina dini, hazina mambo ya chama. Haijalishi. Pole pole toto. Yeah. Haya. Na college, si ndio? Oh, pole toto. Naenda ukatafutie ni nini mbaya? Njaa. Saa bado ya njaa ya mtoi. Msichana unalia? Kwani unalia? Nimeambiwa hii ni mimba ama ni ni mimba? Kuja. Si mnamuona huyu? Panda hapa. Panda kabisa. Hii ni ya mazoezi ama ni mimba? Haya kuja. Na hawa? Kaketi tu. Haya. Asanteni sana. Wewe muone mama hapa, kila mtu apeo dhao. Twende tu. Unajua ni kwa nini mimi hupea wa mama dhao wenye wana mimba? Wengi wangetoa, si ndio? Hata wewe uko naye. Sasa huyu ni tabia mbaya. Huyu mtoto ananyonya. Hajamaliza kunyonya. Sasa hii ni tabia gani? Sawa. Haya, hiyo mambo ya mimba si tumemaliza? Ama kuna wenye walipata jana usiku? Wangapi walipata jana usiku? Haya, enda hapa kumadhe. Hii wanakuwa wengi sana sasa, mambo itakuwa ngumu hapa. Wapatie tu hawa watatu, hawa ni hawa wa mwisho. Haya, mwingine. Kwani nyinyi watu ya White House hakuna kazi nyingine mnafanyanga? Kazi ni hii. Tunaendaga mahali hata unatafuta upati. Lakini pongezi wanaume wa hapa. Haya yako hapana. Hii bado. Hii ni ya jana. Asanteni sana tu. Kwa hivyo tuanze watu ya grade 10. Mtu yote, vijana, mtoto yote ambaye ana ID. Tafadhali msichana, peleka tu mtoi alafu utakuja tutakupatia tu. Labda kwa sababu ya nini? Mpisheni huyo msichana apite kidogo. Labda ni kwa sababu ya polepole tu, labda kuna watu ya grade. Kama wewe ni mtoto ambaye hauna ID usiende, sio? Kwa sababu kuna watoto wale ambao wametumwa na wazazi. Lakini kama wewe ni mzazi ambaye unapeleka mtoto yako grade 10, twende pale kwa ile goal, zile mapost mbili za